Bismillahi rahmani rahim. Mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa, ni kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu katika kipindi maalum cha familia na Maulid.
Naam, naam,
Lakini kabla tujatazama kuhusiana na hii sikukuu yenyewe na namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisherehekea yeye na familia yake, walau kwa muhtasari, mtu anaweza akawa anajiuliza akisikia sikukuu ya Maulid
sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndio, naam.
kipi akielewa?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi hiki kinazungumzia maulid ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia. Neno maulidi ni neno la Kiarabu lenye maana ya mazazi au kuzaliwa. Sikukuu hii ni sikukuu inayoelezea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kama historia na wataalam wa tarikhi wanavyosema alizaliwa katika mji wa Makka siku ya Jumatatu ndani ya mwezi kama huu wa mfungo sita. Na Makka ni eneo ambalo linalopatikana katika nchi ya Saudi Arabia. Historia ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni pana sana na ni ndefu kiasi ambacho haitoshelezi kuieleza katika dakika tulizokuwa nazo, isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yeye siku hii ya kuzaliwa kwake alikuwa akiitukuza na alikuwa akiiadhimisha na alikuwa akishereheka, lakini tofauti na namna sisi tunavyoshereheka, kwa maana kwamba yeye alikuwa akitumia sana siku hii kufunga. Imekuja hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an siyami yaumi lithnaini, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na ile funga aliyokuwa anaifunga siku ya Jumatatu. Mtume alipoulizwa swali hili akasema, dhalika yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo yeye Mtume alikuwa anaiadhimisha siku hii, anaitukuza na alikuwa anaipa nafasi kwa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye kama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuitekeleza na kuifurahikia siku hii alikuwa akiyatekeleza haya yeye na wale waliomzunguka katika familia yake, kwa maana wake zake, masahaba zake na hata Waislamu kwa ujumla, wana utaratibu wa kila Alhamis na kila Jumatatu kufunga, ikiwa ni kuitukuza funga hii inayokuwa ni kielelezo cha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Qur'ani imetutaka siku hii ya kuzaliwa mtume tuisherehekee, tuifurahikie, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja akiwa ni nuru. Ukiangalia kabla ya kuja mtume sallallahu alayhi wasallam, familia ilikuwa haina nafasi. Kwa mfano, kulikuwa na utaratibu wa mauaji ya watoto. Ina maana kwamba mtu akisikia mke wake amejifungua mtoto mwanamke, anakwenda anamchukua yule mtoto, anamchimbia shimo, anamfukia. Lakini mazazi haya ya mtume, kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuja kuihoisha familia, kwa maana jinsia zote mbili za watoto, watoto wanamume na watoto wanawake, wote walikuwa wanaishi maisha sawa. Walikuwa wanazaliwa, wanapatiwa elimu, wanalelewa vizuri bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo familia zilikuwa zimepata furaha kwa kule kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inatuelekeza na inatutaka siku hii ya kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika suratu Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaeleza mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mazazi ambayo ndiyo rahma, ndiyo yaliyoleta huruma katika ulimwengu, na yeye mwenyewe Mtume akasema innama ana rahmatun muhda, hakika si vinginevyo mimi ni rahma niliyotolewa zawadi. Ina maana kwamba historia inaonyesha nyuma, kabla ya kuzaliwa Mtume, watu walikuwa wanaishi kama wanyama, familia zilikuwa zinaishi hovyo. Baba anampata mtoto bila ya utaratibu, lakini pia mtoto hana muda wa kuheshimu wala kujali thamani ya mzazi wake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, yeye alikuwa ni rahma, innama ana rahmatun muhda, kwamba si vinginevyo mimi ni rahma niliyotolewa zawadi kwa watu, kwa jamii na kwa familia mbalimbali. Kwa hiyo Allah aliposema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Muhammad waambie watu wake, waambie watu wako kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo ya fadhila ya Allah na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa ummati wako wafurahi, washerehekee. Na hii tunapoizungumza rahma imefasiriwa katika maana mbalimbali. Mfano Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas radhiyallahu anhu, yeye alipokuwa anaifasiri fadla akasema ni Al-Quran na rahma ni al-Islam. Lakini neno rahma limekuja likiwa na maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kule kuzaliwa kwake na kuletwa kwake ulimwenguni ni rahma kwa walimwengu wote. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammad, hatujakupeleka wewe kwa watu isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Na hapa utamkuta Mtume anakwenda kwa mapana zaidi, kwa maana anaigusa kila familia, lakini pia anagusa kila aina ya jinsia, hata wanyama pia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma.
Sawa sawa, ni rahma. Umetueleza vizuri, na moja ya jambo la msingi na la kuzingatia ni kuifurahia hii sikukuu yenyewe.
Naam. Naam.
Tutakubaliana katika siku za hivi karibuni au miaka ya hivi sasa kumekuwa kuna utaratibu inawezekana labda usiwe mzuri kwa maamrisho ya dini yetu hii ya Kiislamu.
Naam. Ndiyo. Naam.
Kipi ambacho kimeelekezwa? Maana katika pia kufurahi, bila shaka zipo kanuni na taratibu za kuzingatiwa wakati pia unafurahia hiyo sikukuu yenyewe, ili usiende pembeni na namna ambavyo ilivyoagizwa kwenye kuifurahia hiyo sikukuu yenyewe. Ni mambo gani sasa ya kuzingatia wakati tunaifurahia hii, ili sasa tusiwe sehemu ya kumkosea Mwenyezi Mungu?
Miongoni mwa majambo ambayo yanayotakiwa yazingatiwe sana katika kusherehekea siku hii ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni as-sidq, kujipamba na sifa ya ukweli, kwa sababu mwenyewe huyu Mtume ambaye sisi tunamfurahikia, sifa yake kubwa alikuwa ni mkweli, na ndio maana hata watu wake Makuraishi walimuita as-sadiqu al-amin, kwamba ni mkweli mwaminifu. Kwa hiyo wale wanaosherehekea siku hii, Waislamu wanaosherehekea siku hii, sifa yao kubwa ambayo wanayotakiwa kujipamba nayo ni ukweli, kwa maana wawe wa kweli. Lakini pili, wawe waaminifu katika kila sekta, aliyekuwa kazini, aliyekuwa ameajiriwa, yule ambaye anayefanya biashara kuwauzia watu bidhaa mbalimbali, sherehe yake iwe ni muaminifu katika kile ambacho anachoshirikiana na watu wenzake katika kukifanya. Lakini lingine, ili tudhihirishe ile furaha ya kuzaliwa kwa Mtume na tusherehekee vizuri, tujipambe na kufanya kazi. Muislamu anatakiwa afanye kazi, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipofikia umri wa miaka 9 alikuwa anafanya biashara. Alisafiri kwenda Sham mara ya kwanza na ami yake Abu Talib, akasafiri tena kwa kuajiriwa na mwanamke ambaye baadaye akawa ni mkewe Bibi Khadija radhiallahu anha, akaenda Sham kufanya biashara. Kwa hiyo kazi ni miongoni mwa mambo ambayo yanayodhihirisha furaha ya kusherehekea siku hii, na kuna mambo lazima yaepukwe: wizi, dhulma, uongo katika majukumu ya kikazi. Hivi ni vitu ambavyo Haviwezi vikaambatanishwa katika kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwamba tunasema na wanasheria wanasema siku zote yule unayempenda utakuwa unamtii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili watu wamtii na wamsikilize na wamfuate, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwamba in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Allah basi nifuateni mimi Muhammad. Na sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni muaminifu, alikuwa ni mvumilivu. Kwa hiyo tunapozungumzia kumfurahikia Mtume na kusherehekea siku hii ya leo, siku ya Maulid, siku ya mazazi ya Mtume, basi ni vizuri tukajipamba na zile sifa zake ambazo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuja nazo. Lakini sambamba na hilo, kuwahurumia kama vile wajane, kuwahurumia mayatima, kuwatembelea waliokuwa mahospitalini, kuwasaidia wenye mashida na haja. Haya yote yatakuwa yanabebwa maana ya furaha. Kwa hiyo ujumla kwamba ni kuyafanya kila yale yaliyokuwa mazuri na kujiweka mbali na kila yale yaliyokuwa mabaya. Hii ndio itakuwa maana ya kufurahi na kushereheka kwa maana ile halisi. Lakini kama itakuwa yanafanyika maovu, uongo, dhulma, hii ina maana kwamba mapenzi haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatakuwa mapenzi sahihi.
Sawa sawa. Wakati unaendelea pia kutujuza kuhusiana na sikukuu hii yenyewe, imeelezwa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma, yeye ni rehma kwa umma huu ambao uliopo hivi sasa.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Na wako watu ambao ukawa umetueleza ambao walieleza hii neno rehma kwamba ni sehemu pia ya kuisoma Qur'ani sikukuu ndani ya sikukuu hii yenyewe.
Naam. Naam.
Unadhani kwa upande wako na namna maamrisho yenyewe ya dini yanavyotutaka, nafasi ya wazazi ama walezi katika kuhakikisha kwamba usomaji wa Qur'an sasa wanaupasisha kwa kizazi chao, ili hichi kizazi kije kuwa pia wazazi ama walezi bora kwa kizazi chao hiko kingine, nafasi yao ni ipi?
Naam. Asante, asante mtangazaji Sheikh Isa. Kwa kweli Uislamu ni mpana zaidi, na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila eneo ameligusa. Amegusa namna gani ya kulea watoto wetu. Katika huu upande wa Qur'ani ambao tuliougusa, kwa sababu tumeigusa Qur'ani kwa sababu ndicho kitabu alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Huwezi ukamzungumza Mtume bila kuizungumza Qur'ani, na huwezi ukaizungumza Qur'ani bila ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maelekezo kwa wazazi na walezi akisema kwamba alimu auladakum bi thalathi khisal, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Cha kwanza, qiraati alquran, kuisoma Qur'ani. Hapa Mtume alikuwa anataka kusema kwamba watoto walelewe kitaaluma tokea mdogo, tokea ana miaka 3 mpaka anakwenda anafika umri wa miaka 18. Sasa huyu mtu aliyeishi katika taaluma hii ya kusoma Qur'ani, na hapa tunapozungumza Mtume alisema wafundisheni watoto wenu Qur'ani, inaingia kila aina ya elimu, sio Qur'ani tu, kwa sababu hata aya ya mwanzo aliyoteremshiwa yeye aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa kulipitia au kwa kutumia jina la Mola wako aliyeumba. Lakini hakuambiwa asome nini, maana yake ni nini, paliachwa wazi ili kila elimu yenye manufaa iweze kuingia. Kwa hiyo Mtume aliposema alimu auladakum bithalathi khisal, wafundisheni watoto wenu mambo matatu, akaanza na elimu qiraati alquran, kuisoma Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo huda, ndiyo muongozo wa maisha ya mwanadamu, ni muongozo ulioteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni muongozo unaokwenda sambamba na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana akashauri na kuwataka wazazi waisomeshe Qur'ani kwa watoto wao. Lakini jambo la pili, wa hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ina maana kwamba miongoni mwa mambo yanayotakiwa kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawafundisha watoto wao kupenda viongozi wao. Amemtaja mtume mwenyewe hubbi nabiyikum, lakini sio mtume tu. Hapa anakusudia kuwapenda viongozi wale ambao wanaosimamia majukumu yenu, sawa sawa viongozi wa kifamilia, viongozi wa kimaeneo, viongozi wa kinchi. Hawa wote wanatakiwa wapendwe kwa sababu wana dhamana ya kutuendeshea Mambo yetu ya kimaisha. Lakini la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa hubbi ahli baiti, wafundisheni watoto wenu kuwapenda watu wa familia yangu. Kwa hiyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe na ustawi mzuri wa Qur'ani kwa familia yetu, kwa familia zetu, tumetakiwa tuhakikishe kwamba tunawafundisha watoto wetu Qur'ani. Na hii ina maana kwamba wafundishwe, waielewe Qur'ani, wayaelewe mafundisho yaliyokuwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imechukua maana pana sana. Kuna mambo yanayoendana na maisha ya kidunia. Kuna geography ndani ya Qur'ani, kuna science ndani ya Qur'ani, kuna udaktari ndani ya Qur'ani, lakini pia kuna elimu ya kiroho ya kumuandaa mtu awe mwadilifu, awe na nidhamu, awe mtu raia mwema. Haya yote yanapatikana kupitia Qur'ani aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nyuma katika kuielekeza familia, hasa kuwaelekeza wazazi na walezi katika kuwalea watoto wao katika maadili mema. Na hili nafikiri, ndugu mtangazaji, maadili ndiyo sehemu ambayo tumeyakosa katika jamii yetu ya sasa. Inawezekana mtoto akamtukana mzazi wake, akapigana mzazi wake, lakini Qur'ani kama atafundishwa mtoto huyu akalelewa kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, tunatarajia tunakwenda kumpata raia mwema, tunakwenda kumpata hata kiongozi mwema, kwa sababu ameleleka na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa, kwa sababu kipindi chenyewe hiki maalum tunazungumzia sikukuu hii ya Maulidi na upande wa familia.
Naam.
Na katika sikukuu kwa maana kwamba lazima tufurahi.
Naam.
Huwa pia kuna baadhi ya familia, lakini kwa ulivyokuwa tu utaratibu wa kimazoea ni lazima uambatane pia na mapambo na kula vizuri siku ndani ya sikukuu hii yenyewe.
Naam.
Tunatakiwa tujipambe kwa namna gani? Kama labda kwa upande wa wanaume tunatakiwa tuwe vipi? Kwa upande nayo pia labda wanawake nao pia wanatakiwa wajipambaje? Lakini hata pia swala la kula pale nyumbani nalo pia limeelekezwa vipi katika sikukuu hii? Ama labda tunarejea tu pale pale kuwasaidia wale wenye mahitaji maalum na kuisoma tu wenye Qur'an.
Kwa kweli Qur'ani haikuacha kuelekeza namna ya watu kujipamba, namna ya watu kula vizuri. Tena Uislamu umeenda mbali zaidi. Tunatakiwa tujipambe ndani ya siku kama hizi za sikukuu, lakini pia hata kula vizuri na kujipamba masiku mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kwamba ya bani Adam qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha, kwamba enyi wanadamu tumewateremshieni mavazi yenye kustiri tupu zenu, yenye kuhifadhi tupu zenu. Lakini Allah akaenda mbali akasema, qul man harrama zinata Allah, Muhammad, waulize watu wako, nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, allati akhraja liibadihi, mapambo ambayo ameyatoa kwa ajili ya waja wake. Kama tunavyotakiwa kujipamba masiku ya kawaida, basi tunatakiwa tujipambe zaidi katika masiku kama haya ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia watayibati min arrizq, kula chakula kilichokuwa kizuri, chakula chenye ladha, chakula chenye kupendeza. Kwa hiyo kula vizuri, kupendeza, kujipamba, hii ni sifa ya Uislamu nje ya sikukuu na hata baada ya sikukuu, kwa maana kwamba kwa mfano zinapoingia zile Eid al-Fitri, Eid al-Adha, kama hivi Maulidi na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anatakiwa ajipambe, Muislamu anatakiwa ale vizuri, na hii kufanya hivi ni ile kuonesha alama ya Uislamu. Allah anasema waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule atakayetukuza alama za Allah. Na miongoni mwa alama za Allah ni hii siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa kuzaliwa kwake ndiyo Uislamu ukapata nuru na Uislamu ukawa umetangaa katika ulimwengu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ale vizuri, Muislamu anatakiwa ajipambe vizuri ili kuonesha alama ya ule Uislamu aliyokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumalizia mazungumzo yetu, pengine sasa katika sikukuu hii ya Maulidi, neno lako kwa Waislamu na waumini wa dini hii ya Kiislamu, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, namna bora ya kuienenda.
Naam. Namna bora ya kusherehekea mazazi haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nikianza kwa Waislamu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuyafuata yale mafundisho, kuyaishi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana kwamba kuisoma historia yake, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujifunza yale aliyokuja nayo na kuyafanyia kazi. Lakini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma lilalamin, ni rahma kwa ulimwengu wote bila ya kuzingatia dini, ina maana kwamba nasaha zangu kwa raia wa Tanzania kwa ujumla ni kuwa na rahma, kuwa na tabia ya kuhurumiana, kuwa na tabia ya kusikilizana, lakini pia kuwa na tabia ya kuwasikiliza viongozi wetu, kwa sababu wao wamechukua dhamana ya kutuongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alipofika Madina, jambo la mwanzo alitengeneza usawa, kwa maana kwamba alichokifanya ni kuwashirikisha makabila mbalimbali ili aweze kuongoza vizuri. Kwa hiyo utulivu, masikilizano yanahitajika zaidi kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa raia wote wa Tanzania, kwa sababu tunaamini utulivu ukipatikana tutaweza kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Bila ya utulivu hatuwezi kufanya mambo ya maendeleo. Wanasema idha al-imanu dhaa fala aman, imani ikipotea na amani haipo. Kwa hiyo wasia wangu na neno langu la mwisho kwamba tusherekee Maulid na mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhakikisha kwamba tunaleta amani, upendo, mashirikiano, masikilizano kwa kila raia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kwa ajili ya Uislamu tu, amekuja kwa ajili ya walimwengu wote, kwamba yeye mwenyewe anasema ya ayuha nnas inni rasulullahi ila nnasi jamia, kwamba enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwa watu wote. Kwa hiyo hata asiyekuwa Muislamu anaguswa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaguswa na rahma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.